Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Another time, karibu kwenye Sports Info. Mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Ahly umetamatika pale Cairo, Misri, na kitu kikubwa ni kwamba Ahly anaongoza kundi akiwa na alama 12, Young Africans ana alama 8, Medeama akiwa anamaliza mwisho. CR Belouizdad leo ameshinda dhidi ya Medeama bao 3-0, hivyo naye anakuwa na alama sawa na Dar es Salaam Young Africans. Kundi ndivyo ambavyo limemalizika, kundi D. Hatua ya robo finali wametinga Young Africans na Ahly pia, ambao wote wamecheza leo, ina maana tayari walikuwa wametinga hatua ya robo finali. Sasa hongera sana kwa Dar es Salaam Young Africans kutinga hatua hiyo, lakini pia hongera kwa wale wote. Kesho ni Simba Sports Club, naye tunamwombea kila la heri, naye aweze kufanya vizuri. Lakini kwenye mchezo wa leo kuna comment nyingi ambazo zimetolewa na wachambuzi mbalimbali, ndicho kitu ambacho nitakusogezea hapa kupitia Sport Info. Wachambuzi nini ambacho wameandika katika dakika 90 ambazo wameziona kati ya Dar es Salaam Young Africans na Ahly pale Cairo, Misri. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Mchambuzi ambaye maoni yake ameandika mapema sana baada ya mchezo kutamatika hivi punde ni HANSI RAFAEL kutoka Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Yeye ameandika maoni yake kwenye mchezo wa leo akigusia kwa Joseph Guede, lakini pia kwa Augustine Okrah ambaye ameingia dakika za jioni kwenda kwenye mchezo huu kuhakikisha kama Yanga wanaweza kupata chochote kitu, lakini mchezo ndio umemalizika hivyo, na Ahly walipata bao kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kosa kosa za hapa na pale, wakiwa kwa asilimia kubwa karibia asilimia 60 na kitu Ahly wakimiliki mpira. Sasa HANSI RAFAEL ameandika kwamba Joseph Guede alivyokuja sivyo alivyo sasa, kila siku anazidi kuimprove, hivi sasa yuko faster kwenye mikimbio na maamuzi yake yako poa sana. Guede ni pure center forward kwa maana ya kufanya mikimbio kwenye channel zote kushoto na kulia, pia akihitajika kushuka in between. Ni kulink up na viungo wake basi tu anafanya hivyo haraka sana, na mwisho kabisa anafika kwenye box la wapinzani kumaliza mashambulizi. Time will tell, Guede atakuja kufunga goli nyingi. Kitu ambacho anakiandika HANSI RAFAEL, anasema kwamba Joseph Guede kwa aina ya uchezaji ambaye anacheza atakuja kufunga goli nyingi. Na hakika umeutazama mchezo vizuri kabisa kwenye picha angavu ya wenye haki ya kuonyesha matangazo. Umemuonaje Joseph Guede? Kiwango chake ni kweli kina improve siku mpaka siku. Nini ambacho umekiona leo? Na man of the match leo unaweza kumpa nani kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans? Tukiona pia baadhi ya wachezaji wao wanapata majeraha kama Aucho akiwa hamalizi mchezo huu wa leo. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Hakika sisi ni rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.